Mtazamaji, tumefanikiwa kumpata mama wa mtoto ambaye amefanyiwa ukatili na mama mkubwa, na tuko naye hapa na tunafurahi tulipoweza kuongea naye tu amechukua gari na akaweza kuja Mwanza. Hebu tuambie majina yako na unatokea wapi?
Majina naitwa Teresa James na nimetokea mkoa wa Mara, na huku nilikuwa nimekuja kwenye tatizo la kujenga nani makaburi ya bibi yetu na mama yetu.
Wewe huwa unaishi wapi?
Mimi nimeolewa mkoa wa Mara.
Na unaishi na mume wako?
Mm.
Kwa hiyo huyu mtoto anaitwa nani?
Mtoto anaitwa Joseph.
Aya, kwa nini ulikuwa hauishi na mtoto wako?
Mtoto wangu babake baada ya kumzaa huyu mtoto mwanaume alifariki.
Ah, kwa hiyo huyu sio wa mume wako.
Mm.
Okay, ndio ukamwomba dadako amlee.
Mm.
Ah, na ulikuwa unajua kama dadako huwa anampiga?
Hamna.
Na uliwahi kuja kumwona mtoto?
Kuja kuwasalimia nilikuja hata kipindi mwezi wa 4 tulikuwa na msiba wa bibi, nilikuja mpaka huko nyumbani.
Ulivyokuja hukumkagua mtoto ukaona alama alizokuwa nazo za kupigwa?
Alama hakuwa nazo.
Alikuwa hana alama yoyote?
Hamna.
Alikuwa hajaanza kumchapa?
Hamna. Mimi sijajua sasa, kama siwezi nikajua, maana mimi nakaa mbali huko kama anamchapa au hamchapi. Unaona?
Ulivyokuja mtoto umeongea naye kwa kipindi hiki ambacho umekaa naye?
Eh.
Amekwambia nini?
Ameniambia mama alinichapa. Ndio tukaja humu ndani jana. Sijui jana asubuhi. Yes. Sijakauliza vizuri.
Na amekwambia kama aliwahi kumpiga akaenda kashonwa?
Ile ya kumpiga kushona alishaniambia. Aliniambia kwa kweli hapo, aliniambia kwamba alianguka akajipasua kwenye jiwe. No.
Wewe ulimchunguza mtoto kama ni kweli alianguka?
Mimi ila hapo sikuja, siwezi nikakudanganya. Maana hapo nilitumiwa nani kwenye WhatsApp nikamwona kwamba ameshapasuka na ameshamwekea nanili.
Amemshona.
Eh.
Wewe ulivyoona mtoto wako ana alama za kung'atwa mgongoni, ana ngeu kichwani, ana makovu miguuni, wewe kama mama ambaye umemzaa mtoto huyu umejisikiaje?
Hayo nani nimejisikia vibaya, lakini kwa sababu nilikuwa sijui kama hayo yote yametokea, unaona. Na mimi nimemkagua tu kwa sasa ndio nimemuona. Kipindi cha mwezi wa 4 ambao nilikuja kuwasalimia huku tulivyomaliza msiba, nilikuta tu yuko sawa mtoto.
Msiba wa nani?
Wa bibi.
Okay. Sasa wewe ni mama, naomba tuendelee kumhudumia mtoto. Mtoto anatakiwa afanyiwe kipimo cha x-ray kwa sababu alikuwa anampiga sana kwenye mbavu. Na mtoto simuona ukimshika mbavu anakuambiaje?
Anauma.
Anakuambia kichwani panafanyaje?
Kichwani sijamuuliza samahani lakini.
Basi umuulize kila kitu vizuri utakapoenda kwa daktari ili umweze kumhudumia. Huyu ni mtoto wako. Kama umeshindwa kumlea mtoto kabidhi basi serikali imlee, si ndio mami? Kuliko apate kipigo hiki anachokipata, kwa sababu kwa mume wako akuruhusu kukaa naye?
Hamna, na niruhusu.
Kwa hiyo utamwacha kwa mamake mkubwa, utaenda naye?
Nitaenda naye.
Basi mtazamaji, huyu ni mama yake, ameonyesha ushirikiano na hapa ataondoka na mtoto kumpeleka hospitali na atamfanyia vipimo vinavyotakiwa, atajaziwa PF3 airudishe polisi ili tujiridhishe na serikali pia jeshi la polisi wajiridhishe kwamba mtoto anaendelea na afya yake ikoje na anaendeleaje. Basi tutaendelea kuwaletea yanayojiri kupitia familia ya mtoto.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika.
Chuoni, mtaa wa Uhuru, mkabala na Deluxe Hotel, au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.